Kitu cha kwanza tuliamua kufanya kikao kwa kuwa na kauli mbiu katika kamisheni ya polisi jamii ambayo tunasema polisi jamii kwa usalama wa maendeleo yetu. Baada ya hapo tukaamua tuanze kikao. Kikao hicho main agenda kuu ya kikao ilikuwa ni uwajibikaji na utendaji kazi, ambako tulienda moja kwa moja kuhakikisha uwajibikaji na utendaji kazi ni wa kina nani. Polisi kata niliwaambia katika maelekezo yangu kwamba ili wafanye kazi zao na wawe proud of, kwanza wajue kamisheni ya polisi jamii imesimamia katika kamisheni gani, ili waoneshe weledi wa kujua kazi yao, ambako tuliwaambia ni PGO namba 7 ambayo imeelezea majukumu hayo kuanzia kamishna wa polisi jamii ambaye ni Afande CP Chilogile, inakuja katika ngazi ya chiefdom ambazo zilizopo ziko makao makuu, ikashuka ikaenda kwenye ngazi ya mkoa ambaye hata mimi ndio nayehudumu, ikatoka hapo ikaenda mpaka kwenye ngazi ya wilaya ambayo hata hapa ndani ya wilaya zetu tatu tunao, ikashuka hapo ikaenda katika ward ambao ndio wao askari kata. Lakini vile vile tukasema mawasiliano yawepo mazuri katika utendaji wetu wa kazi wa kila siku na mashirikiano. Yakiwepo mashirikiano, swala zima la uhalifu katika jamii yetu, kwa sababu tunauchukia. Na nimetoa mfano, kama hujawahi kupigwa tukio utaupenda, lakini kama huupendi utakuwepo. Ni mmojawapo wa kuhakikisha kwamba polisi unaipa nguvu na vyombo vingine utaipa nguvu na pamoja vikundi vya ulinzi shirikishi. Sasa hivi tuko kwenye uchaguzi, mpaka nimeamua watu hao wakaguzi kata waje hapa kama kuna ratiba yoyote. Hapa tunayo ni hii kwetu ni taarifa ya kazi. Baadhi watakaoondoka watakao, na hata kule katika ajenda zangu watakuwa na mipango kazi, sio kwamba muda wote tutakuwa kazini, yaani itakuwa tutaitengeneza ili kuhakikisha tu swala zima la uhalifu katika maeneo yetu tumechaguana liende salama. Jeshi la polisi ukiangalia ile namba haikizi kwa uwiano wa wananchi wote. Kamisheni ya polisi jamii tulisema kwamba polisi jamii ilianza tangu siku nyingi, ambako tulikuwa katika mtindo kama unakumbuka miaka nyuma kulikuwa kuna nani? Kulikuwa kuna sungusungu hapo vikundi, ingawa nao wanapewa maelekezo jinsi ya kufanya kazi. Lakini kwa ujumla mimi naona limeleta vizuri, kwa sababu kwenye jamii unakuta unaokaa wewe una majukumu mengi. Basi kuna utaratibu tumeweka, wanafanya hiyo kazi na impact tumeiona. Lazima, yani ushuhuda lazima tunao, hasa kwenye vikundi ambao viko hai. Na kama kuna maeneo ambayo vikundi haviko hai tutavihuisha. Vetting ya kuwachagua wale sio ya polisi. Vetting inafanywa na ofisi ya mtendaji wa kata. Ikifanywa na viongozi wa kata, wao wamejiridhisha. Kuna vigezo mtavisoma: tabia njema, mtu mwenye afya, mkakamavu na nini. Tabia njema ndio hiyo. Hatuwezi kuwa na watu ambao ni wadokozi dokozi, unampeleka alinde mtaa fulani afu yawe mdokozi.
Dhana nzima ulinzi shirikishi ni nzuri kwa sababu ulinzi tumesema tunaanza nao, narudia nyuma hapo kidogo, sisi kwanza. Kwa sababu sisi tukiwa walinzi wote hakuna mwenye atakuwa na changamoto yoyote kwenye kuleta shida, kwa sababu sisi ni wao na wao ni sisi, na sisi ni sehemu ya jamii hiyo. Haya mafunzo yameshanipa energy tayari ya kwenda kuendeleza hizo habari kwamba hatujaishia hapo bado, tutaendelea kutoa elimu zaidi kwenye jamii ili iendelee kuleta ushirikiano kwenye jeshi la polisi.
Kwa kweli namshukuru ambaye ni polisi jamii mkoa, ametufundisha mambo mengi sana. Tumejifunza namna ya kuweza kuishi na watu kwa ufanisi, kumsoma adui, kusoma namna ya kuweza kumsoma adui kwamba hapa huyu ana nia ipi na namna ya kuweza kumbelea na kuweza kukabiliana naye. Mwananchi na yeye anatakiwa ajilinde yeye mwenyewe kwa jinsi tulivyofundishwa. Mimi na wewe ni mlinzi polisi jamii, kwa sababu wote tutakuwa ni walinzi. Ila nimejifunza mambo mengi na nimejifundisha mambo mengi kwa ajili ya elimu kwa ajili ya kuwafundisha na watu wengine pia.